Let me tell you Maina, hakuna kitu mbaya kama kukosa kujipanga. Kujipanga. Niliona kijana ya Uhuru amesemekana ako na bunduki kama 100 kwa nyumba. Na hiyo ni maneno ya Chief Whip. Hiyo ni maneno ya Chief Whip Silvanus Osoro. Ingawa mimi yenyewe sikuwa akihesabu hizo bunduki. Penye alizionea mimi sijui. Eh? Ni yeye, hiyo ni hesabu yake. Hiyo mathematics yeye ndiye amefanya. Mimi ya walai sijui. Eh? Hizo bunduki sikuziona, ni Chief Whip aliziona na yeye ndiye alizihesabu. Ingawa pia sijuangi hata kama ni amali inakuaga na bunduki nyingi hivyo kwa wakati mmoja. Siwezi jua na mimi siwezi kuconfirm kitu ya uongo. Eh? Aya. Kitu ya kushangaza kabisa ni kwamba huyo kijana hata hajaua mtu na hizo bunduki. Eh? Na wewe ndio mnakuanga na shoka kwenu, nyinyi ndio mnaombwangwa shoka lakini uko na kiburi. Eh? Unaona? Hizo bunduki ni za kuhunt mwea. Wala pesa ni mzuri. Ah ah. Kama kuna kitu mzuri times 2. Eh? Ni pesa. Pesa ni mzuri tena ni mzuri. Mm? Wewe unaona, na baba yake alikuja akamtetea. Wewe baba yako hata ukipatikana na kisu sahihi ambayo haieleweki ni ya nini, ingawa ni ya mboga, utakimbishwa mpaka uingie Timbuktu. Eh? Chifu atakutafuta na watu wa nyumba kumi mpaka ndani ya mapua. Hakuna mahali utatafutwa. Eh? Lakini kwa sababu ya pesa, Uhuru alienda huko akasema waachane na kijana yake, wamuende yeye. Wewe baba yako atakupeana. Eh? Baba yako as a matter of fact atasaidiana kukutafuta. In fact atakataa wewe hata akuelewi unakuwa wa nani. Atasema wewe ukwangi wake. Hapo ndio utajua mama yako atakuwa accused of having brought you from wherever she did. Eh? In fact hata huyo mama yako atakukataa. Na ndio unaona nawaambia pesa ni mzuri. Eh? Ndio nawaambia kujipanga ni mzuri. Tafuta pesa. Eh? Ukimaliza kutafuta pesa, utafute pesa tena. Naonanga saa zingine tumeshikia Uhuru Kenyatta hasira kwa sababu ya vile hii wako na shamba kubwa. Shamba nayo wako nayo. Na kweli kabisa baba yake aligrabu shamba, lakini swali ni je, babu yako alikuwa wapi? Swali ni je, babu yangu alikuwa wapi? Hmm? Unajua penye babu yako alikuwa? Babu yako yeye, eh? Jomo Kenyatta, eh? Akigrabu shamba, babu yako alikuwa anachukua statistics kwa village, ajue ni wachane wangapi wamebaki, eh? Unaona wachane? Agrabu. Jomo Kenyatta akigrabu shamba, babu yako anagrabu mjane mwingine. Kazi yake ni kuongeza wajane. Eh? Yeye anarithi wajane. Uhuru Kenyatta akirithi shamba ya baba yake, shida inakuwa wapi? Eh? Na unajua wakati babu yako akiwa hai, shamba ilikuwa inauzwa shilingi 10 na sumu ni heka 10. Shilingi 10, so heka moja ni shilingi 1 na ndururu. Lakini babu yako akaona wanawake ndio wa maana. Eh? Saa hii tumejazana hapa Nairobi kwa sababu babu yako hakugrabu shamba, hata kupumua inakuwa shida. Tumeshindwa kupumua. Saa hii ni ujipange. Mtoto wako atakuuliza wakati shamba ilikuwa 10 million mbona hukununua? 10 million wakati huo itakuwa ni kama shilingi 10 na sumuni. Hmm? Aki kweli tafuta pesa. Let me tell you Maina, tafuta pesa. Hmm? Ukimaliza kutafuta pesa utafute nini? Tafute pesa. Hmm? Punguza hasira. Hii hasira tunaijua. Lakini pia wewe nawe mstaafu rais ulisema yako 10 ya William 10. Wacha amalize tu. Kwa sababu unajua unaweza tudanganya sisi ama ujidanganye, lakini huwezi danganya Mungu. Mungu alikuchukulia serious. Ona sasa kinaturamba sisi wote. Kwanza wewe ni kama kinakuramba zaidi. Hmm? Na ndio unasikia saa hii William ako careful. Umesikia akisema ya Gachagua 10 mahali. Eh? Amesema ya Gachagua. Amesema, umemsikia? Eh? Kwa sababu anajua kinaweza mramba. Anajua kinaweza mfanya nini? Hmm? Eh? Kinaweza mfanya nini? Rubbish.